Siwezi nikamwita CEO, lakini ni mmoja wa waanzilishi wa Cheka Tu. Inawezekana CEO haipo chini yake sasa hivi kwa sababu kuna sehemu tunaziona founder, si CEO wa Cheka Tu, founder wa nini wa nini, tuko na Koi. Mwite mzungu, mlete mzungu. Huyu ni Koi mzungu. Koi. Hivi mlete mzungu inahusiana vipi na jina lako?
Mzungu anaendelea kuletwa na hata asipokuja ataendelea kuletwa, na ukiangalia katika kila maendeleo mzungu anahusika.
Eh?
Ya, we acha teknolojia, teknolojia yenyewe ilikuwa itoboi bila mzungu.
Wewe uzungu uko wapi? Eh.
Wewe huoni teknolojia ilikofikia ni mzungu?
Mzungu.
Kuna Mwafrika hapo anakwambia sijui, unajua sisi ndo waasisi. Sisi tuligundua tu moto mzee wangu. Tulipekecha miti moto. Mambo ya kamera, mambo ya mamaiki sijui na nini, mzungu umkwepi, unamkataa vipi?
Mzungu. Wewe uzungu umeingiaje Koi mzungu?
Mimi si ndio mlete mzungu au mimi mpeleke mzungu?
Ah. Mpeleke mzungu. Okay, ndugu yangu vipi bwana?
Fresh.
Hongera sana kwa kazi bro. Sasa hivi sijamaliza now, right now, now on.
Ah, shukran sana.
Unaweza kutumia Kiingereza vingi hapo.
Eh.
Stand up comedy inasimamishwa na Cheka Tu. Kama kuna mtu anabisha atakuwa na sababu zake. Ila mimi naamini hata wabongo wanaamini hilo. Na leo simamisha ni nani? Lete mzungu.
Aliyesimamisha Diamond Platnumz.
Koi mzungu bwana.
Ah, si ndio mnataka kusikia hilo. Hivi unajua mimi kinachonishangaza kuhusu media. Diamond hawatoki. Yaani wewe hapa tunaweza kuwa tunapiga story ya kuhusu familia yangu. Lakini tutatafutia tu wengo Diamond aingie.
Ah baba, nimemtaja mimi Diamond.
Kwamba unajua familia yako imekuwa familia bora katika familia nyingi sana. Kwa ukifananisha familia yako na ya Diamond Platnumz, unajiona wapi?
Acha zako wewe.
Media. Media. Diamond anahusika katika kila sehemu. Unaweza tafuta jambo lolote uone ninamuingiza Diamond anaingia. Lolote.
Hapa tumuingize wapi?
Tafuta lolote.
Okay, hapa tumuingize Diamond sehemu gani unajua? CEO huyu ni mwanzilishi wa Cheka Tu. Lakini kwa nini Diamond ajiite ndo founder nani CEO wa Cheka Tu?
Mimi afu najua sijawahi kukisoma hicho kitu.
Ah, mimi ndo nakwambia sasa.
Mimi nikisoma kwenye bio ya Diamond naona makampuni ambayo Diamond anahusika.
Cheka Tu haipo pale.
Diamond Sport nini Wasafi Bet ana ni mmiliki.
Mimi sasa Wasafi ni mmoja wa wamiliki.
No. Si unijibu sasa. Diamond Wasafi Bet ni mmiliki. Ni mmoja, kumbe kuna wamiliki wengine pia.
Wa wamiliki. Na mimi naamini Diamond ni mmiliki.
Kwa nini Cheka Tu mmefanya kama mmempa Diamond peke yake?
Asante. Hilo ndio jibu ambalo nataka kulitoa.
Ni mmoja wa wamiliki, yeah.
Ya Cheka Tu.
Yeah, of which is not bad.
Kwa hiyo yani CEO wewe ni co-CEO. Yaani wewe ni CEO mdogo.
Sasa sijui yeye ndo co-CEO, yeye ndo CEO, sijui.
Asema tu, nyosha tu. Wewe ni CEO mdogo, sio mkubwa.
Mimi hata sio CEO kabisa. Kwenye Cheka Tu, mimi sio CEO kabisa.
Diamond ni CEO.
Mimi I found Cheka Tu, nilianzisha Cheka Tu, alafu ma CEO wakawa watu wengine.
Okay.
Yeah.
Sawa, CEO akawa Diamond.
Yeah.
Sawa, tumuhusishe.
Sasa CEO, unajua sasa CEO ni mwajiriwa. Muda wote anaweza akatolewa kwenye position ile.
Ah, Diamond unaweza ukatoka kwenye hicho kiti baba.
Ila mmiliki huwa hatoki kwenye ile position.
Yes.
Unajua hilo?
Yeah.
Mmiliki yani no, aliye founder huwa hatoki kwenye ile position ya founder.
Founder. Yes, yeah. Lakini anatoka.
CEO huwaga anatoka. Sasa hii ni elimu nawapa Watanzania. Unajua wengi nyie ni kama Joe Master, zero brain. Kwa hiyo ngoja niwape hii elimu. CEO mtu anaweza akaajiriwa. Chief Executive Officer.
Yes.
Eh?
Wanaajiriwa ma CEO.
Eh?
Yeah.
Chief Executive anaweza akatoka akaja CEO mwingine.
Kama Babla wa Simba. Yes.
CEO wa Yanga alitolewa, yupo mwingine sasa hivi.
Yes. Yeah, right.
Kwa hiyo ma CEO waga wanatoka kwenye ile position.
Bwana mimi namtaja Babla unaleta Yanga.
Sasa natoa tu mfano.
Ah, okay.
CEO wa Yanga ametoka yule Senzo. Anaitwa Senzo Kenzo.
Senzo,
Yeah. Kwa hiyo ma CEO waga wanatoka kwenye position, ila founder huwa hatoki. Founder anaweza akawa sio mmiliki tena. Yaani akauza share zote ila akabaki, jamani, kampuni fulani ilikuwa founded na fulani, lakini baadaye akaiuza kwa fulani, sasa hivi mmiliki ni fulani. Haibadiliki. Yaani founder hatokei tena mpya. You don't found, you don't invent mara mbili.
Okay.
Yaani uvumbui mara mbili.
Sawa.
Yeah.
Nao kama unataka kumtoa Diamond, mbona vile vitu vinaendelea viko sawa?
Simtoi nawaelesha watu. Simtoi Diamond. Nawaelewesha watu kuhusu habari ya CEO. Watu wakiona mtu ameweka kwenye bio yake CEO wanajua ndo mmiliki 100% Kwamba da hapa kachukua nunua.
Mia.
Ndio maana watu wanamtwika baba wa watu mizigo ambayo sio ya kwake.
Okay.
Baba watu hajanunua Cheka Tu. Baba watu yupo kwenye kuhakikisha stand up comedy inakuwa.
Kwa maana hii no.
Amesema naomba nishiriki. Mimi ni msanii mkubwa Afrika.
Okay.
Nishiriki kukuza hili jambo. Wanamwambia kanunua.
Sawa, mimi naomba niweke sawa. Diamond ameajiriwa na Cheka Tu.
Eh?
Diamond ameajiriwa na Cheka Tu. Kwa kauli yako.
Sasa hilo unasema wewe.
CEO si wanaajiriwa? Diamond ameajiriwa na Cheka Tu. Kuna ubaya?
Sasa sio
Kuna ubaya?
Unamchonganisha na Diamond wewe. No, anyway, cha msingi cha kujua ni kwamba active partner ni Diamond Platnumz kwenye Cheka Tu. Alafu mwisho wa siku asiwe story kubwa sana kwa sababu Diamond has made it, amefanya kipande chake, amefanikisha mziki kufikia hapo ulipofikia.
Kaacha sehemu.
Kwa atakalo husika nalo lolote asimilikishwe.
Okay, sawa. Tulikuwa no, Koi.
Ionekane nyie media ndo wa kwanza. Nyie media ndo mnatakiwa mseme hivi, jamani, yani nyie ndo mnatakiwa mpeleke positive message ya kuonesha kwamba Diamond akihusika kwenye jambo sio kwamba kalinunua, sio kwamba kalichukua.
Yeah. Okay.
Wengine unajua hii inamtengenezea lawama Diamond. Wengine wanamwambia Diamond unachukua comedy afu wewe na muziki utaenda kuiua tu.
Sasa unahisi nani wa kutoa maelezo haya? Wewe unahisi nani anatoa maelezo haya? Si ndio wewe unavyotoa hivi?
Nyie ndo mnatakiwa kuyafikisha maelezo.
Sasa ukishatoa maelezo tutabadilisha nini tena kweli?
Sisi nyie ndo mnatakiwa kuyafikisha maelezo kwamba jamani, mtu anapoingia kwenye jambo kulisupport.
Hatubadilishi chochote.
Diamond ameingia kwenye Cheka Tu kusupport tu jamani. Diamond hivi muziki alio kwa alikofikisha muziki Diamond anahitaji comedy?
Ndio tunaisikia sasa hivi. Ah, no, ndio tunasikia kwako sasa hivi Koi. Ndio tunalisikia leo.
Haihitaji, haihitaji comedy ili aweze kusurvive.
Yes, tumepata jibu baba.
Kwa hiyo kama hahitaji comedy, yeye amehusika kwenye comedy ili iweze kupiga hatua. Imagine tangu Diamond ameingia Cheka Tu, kuna watu wengi sana wamejua Cheka Tu ambao walikuwa hawajui.
Yeah, for sure.
Ni kwa sababu gani? He is big. Lakini sasa media ikiwa na display Diamond anunua Cheka Tu. Yaani najua kichwa cha habari kinachoenda kuwekwa hapa. Koi Mzungu athibitisha Diamond ni mwajiriwa. Jamani!
Hii title mbona umeitoa sasa mapema? Jamani, title unakuja baadaye kwa hiyo.
Na nawaambia kinachoenda kupostiwa ni kwamba Koi Mzungu athibitisha Diamond kuajiriwa Cheka Tu. Click the bio link.
Link the bio. Tunakutana na Koi.
Na watu mlivyo mahehe mnaingia ngwinyu, unakutana na maelezo pale haya husiani na kununua.
Ah, sasa no, kwani umeongea nini? Si hiyo ni mwajiriwa umemtolea Senzo, tumemtolea Babra. Kwani Babra sikaajiriwa na Simba?
Sasa sijamtolea mfano Diamond, nimemtolea mfano Senzo, nimemtolea mfano Babra.
Senzo sikaajiriwa na Yanga? Umemtolea mfano Senzo. Babra ni nani?
Ni ma CEO ambao wakati wowote kile kitu kinaweza kisiwahusu wakabaki kuwa washabiki wa Simba na Yanga.
Diamond ni nani? Wewe. Ako sawa. Okay, Diamond nani? CEO wa Cheka Tu na Cheka Tu.
CEO wa makampuni mengi sana. Makampuni mengi sana.
Pamoja na Cheka Tu.
Makampuni mengi sana.
Haya, swali lilikuwa ni kwamba tutafute linki tumuhusishe Diamond. Hilo ni la kwanza. Tunamhusisha kwenye engo nyingine. Koi, inavyosemekana za ndani kabisa yuko kwenye mahusiano na Esma.
Ah, no, sasa hilo swali nataka kuniuliza. No, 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 no. Hilo swali
Za ndani kabisa uko kwenye mahusiano na dada yake na Diamond. Hilo nimemhusisha, sijamhusisha Diamond tena jamani. Nimemhusisha Diamond kwa njia nyingine.
unanikosea.
Hata nakukosea nini?
Diamond amefanya nini?
Yaani Koi,
Kwa, mimi naona hii interview sasa ni ya Diamond. Diamond amefanya nini?
wewe umeniambia nimhusishe. Mimi nimehusisha. Hata watu mashabiki watu wanafuatilia wanajua hicho. Nimemhusisha kwa njia nyingine.
Jitahidi umuhusishe Diamond.
Nimemhusisha.
Ili interview ipate nguvu kidogo, muhusishe Diamond.
Yes, nimemhusisha. Koi yuko kwenye mahusiano na dada yake na Diamond, Esma Platnumz.
Kumbuka hapa mimi naenda kuitwa chawa sasa. Kwa sababu naona interview ya kwangu lakini tunamwongelea Diamond.
Ano, wewe mahusiano sijakataa. Wewe umesema nimhusishe.
Kiasi ya kwamba hapa kuna, unajua kuna Watanzania walivyo wehu, kuna watakaoenda kucomment kwenye interview chini pale. Ushakuwa chawa. Unamwongelea Diamond ushakuwa chawa.
Wewe umeniambia nimlink up Diamond.
Aya, no, unasema maswala gani?
Wewe mahusiano yako una mahusiano na Esma Platnumz.
No comment.
Why?
No comment.
But mipango yenu ni ipi sasa? Labda ndoa, watoto.
No comment.
Bado unachukua vitenge kwake?
No.
Vitenge bado unachukua na kushonea vitenge na nini?
In fact mimi na project inaitwa kuna project inayofanya inaitwa Special Love. Lengo la project ni kuwatia moyo wa mama ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo na kipato kidogo. Mimi naamini sana hawa mama wanahitaji kutiwa moyo. Kwa mwisho wa siku, yani hii swala nahitaji sasa media ndio mlishikilie.
Ni sawa.
Hawa mama nawatia moyo kwa lengo la kuwaonesha kwamba tunatambua mchango wao katika malezi ya watoto ambao ndio leo hawa akina CEO kama akina Diamond. Diamond kaingia. Yeah, ukiona mama
Wawo Koi.
ukiona akina mama wanahangaika na shughuli ndogo ndogo, wanafanya biashara ndogo ndogo sana ambazo zina vipato vidogo sana. Hawa ndio wamama ambao wanawalea watoto ambao ni kama akina Diamond, ambao hawa watoto wanatoa ajira kwa watu zaidi ya mmoja.
Mbona umtaji Koi?
Kwa mwisho wa siku ni wamama ambao wanahitaji kutiwa moyo, Lakini pia kuwachangia kidogo kwenye mitaji ambao wanaifanya. Kwa hiyo mimi nafanya hiyo project inaitwa Special Love. Nilianza na mama yangu mzazi, nikamtia moyo, nikamtia moyo.
Sasa Esma kaingiaje hapo?
Umeongelea swala la vitenge, umenikumbusha.
Sasa Esma kaingiaje?
Umeongelea swala la vitenge, umenikumbusha.
Kwani wewe hapa unaangalia vitenge au watoto wanaotia mimba?
Umeongelea swala la vitenge, ambalo lile swala la vitenge na kupeleka wapi vitenge vinaelekea.
Ah, okay.
Ya, ambalo nilianza mama yangu mzazi, nimemtia moyo, nikaenda kwa mama wengine, naenda kwa mama wengine, nataka kufikia mama wengi Tanzania na ikiwezekana Afrika kwa ujumla. Lakini hawa mama kwa sehemu kubwa sana nikishawapa sadaka zangu ambazo na share nao, nawapa na kitenge.
Okay. Kwa vitenge vinatoka kwa Esma.
Kwa hiyo kama kuna kampuni yote ya vitenge ambayo iko radhi kufanya na mimi hili swala, naomba tuwasiliane na mimi, namba yangu ya 0714018366. Fanya hivyo, tutawafikia mama wengi zaidi, na hii itakuwa inaitwa Special Love.
Esma kakataa.
No comment habari ya vitenge.
Esma kakataa kutoa vitenge.
Sasa Esma kahusiana vipi?
Sasa si ndio maana kuna mnauliza mambo Esma si anauza vitenge.
Esma anahusiana na nani?
Anauza vitenge.
Ndio.
Sasa kwani yeye hawezi kutoa vitenge?
Basi ngoja, nadhani nataka tupige promo ya Esma. Jamani, Esma anapatikana pale Afrika Afrika sana.
Mimi sijakuuliza promo, nimekuuliza ameshindwa kutoa vitenge?
Sasa kwa nini unamuongelea Esma?
Wewe umeniambia swala la vitenge linakuja, nikwambia bado nakuonyesha vitenge.
Vitenge nilivyoviongelea mimi ni vya Special Love.
Hata kama una support ya kina mama ndo yale majuisi mnanyoshana baba.
Nani?
Wewe na Esma.
Afu hili swala la juisi limetoka wapi? Mimi sijai.
Sasa kwani mnanyoshana?
Kuna siku ushai kumnyesha juisi Esma?
Wewe.
Ah, mnamfananisha. Mnanifananisha.
Haiwezekani. Alafu kingine pia.
Kakagueni huyo mtu kama ni mweusi kama mimi, mnanifananisha.
Ni wewe kweli.
Ah, mnanifananisha.
Kingine pia baba, cha kumalizia. Cha kumalizia tumekutana na comedy nyingi, umempeleka bi mkubwa kwa Sodo. Baba zi.
Bi mkubwa wangu chi. You know what I'm saying? Bi mkubwa wangu yeah.
Sasa watu wakaanza comedy pale, babu mpeleka mama mjini kwa staili ile.
Asa bi mkubwa wangu si Mnyamwezi mwana. Wangu unajua ukitafuta wamama coolest mothers. Mama ambaye unamuona ni mama alafu ni mwana, yani unaweza ukashare naye mambo mengi mkaongea na nini, ni bi mkubwa wangu.
Anaweza akakushauri mambo ya mahusiano pia umeshangaa.
Hamna bi mkubwa kama bi mkubwa wangu, hajawahi kuwepo. Hayupo Tanzania bara na visiwani, dunia nzima hajawahi kutokea bi mkubwa kama bi mkubwa wangu. Mama yangu mimi ni the best mother in the world.
Okay.
Unabisha bisha.
Sasa okay, kwa nini umemvalisha kiusichana kama yani hakuna nguo za utu?
Kiusichana, kiwana, si mwana yule.
Kiwana vipi yani? Sasa ule ndo bwana.
Yule mchizi, mshikaji, mwana kabisa.
Chi.
Mtu mbadi. Oya, bi mkubwa wangu mimi mtu mbadi. Yaani chi, one love. Mama Mawigi, one love. I love you. Unajua mambo tunayoongeaga kwenye kamera tu. Nyuma ya kamera waga ni wewe. Unafanya nini hapo? I love you. My mother, one love. Thanks for supporting me. Thank you for being you. My mom is real. Ni yeye. Ndio maana anafanya comedy, ndio maana ameenda mjini. Kama kuna bi mkubwa ambaye ameweza kwenda mjini kama mamangu, ajitokeze. Mamangu ni the best bwana.